Kama naelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuhukumiwa kwa dhambi ambayo Mungu ameisha kusamehe. Ukiona unakaa kwenye kwaya, unakaa kanisani, bado wapendwa wanakutenga pamoja na kurudishwa kundini, rudi kwa mchungaji, mwambie mchungaji, naomba unisaidie ule msamaha ulionitangazia pale kanisani, na ukawaambia, na utaratibu wetu unajua mzuri sana, wanaambia geukia Wakristo wenzako kule wakuone, alafu baada hapo unatangaziwa msamaha. Nenda kaulize, hivi wale watu uliokuwa umeniambia nigeukie ni hawa naoishi nao saizi au walikuwa ni wengine? Naomba unionyeshe wale waliopiga makofi wakati narudi kundini, maana wengine saizi bado wananihukumu, wanafikiri na dhambi ile tena, kumbe hapana, nimebadilika. Itakusaidia kukuongoza kwenye njia. Na ndio maana saa nyingine wewe angalia, kuna watu wengine saa nyingine wakipita hapa mbele wanaingia wanaomba, wanakaa wanaomba. Angalia watu wanavyonyanyua shingo zao kama twiga wanavyotafuta majani ya juu. Kuangalia hata yule mpita pale mbele, inawezekana unamhukumu kutokana na historia yake. Kaaga kazana kumhukumu mwenzako, ndo anachapa mwendo anaendelea na safari. Wewe unasema tutaona kama atafika mbali, wenzako ndo wanaenda. Biblia yangu nayosoma inaniambia hivi, wokovu u karibu na wamchao. Wanavyokazana kumcha Mungu, hata kama unajua hawajatubu, lakini maadamu wanaendelea kujipeleka kwa Bwana, wanajidhulisha kwa Bwana, iko siku Mungu ataingia katikati yao na atawaambia mmekosea. Iko siku Mungu ataingia katikati yao, atawaambia njooni hapa niwaelekeze ya kupasayo kutenda. Wewe na shingo yako ngumu, bakia hivyo hivyo. Unanielewa anachosema? Haleluya. Isaya 1:18 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Haijalishi dhambi ulizozitenda ni nyekundu kwa kiwango gani, zitakuwa nyeupe kuliko theluji, zitakuwa nyeupe kuliko sufu. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Jambo la tano, chukua dhamana kwa madhara uliyosababisha. Chukua dhamana kwa madhara uliyosababisha. Kumbuka tulikotoka. Wakati umekaa chini unajiuliza maswali, ni madhara kiasi gani nimesababisha na kwa watu wengine. Usiyakimbie yale makosa uliyoyatengeneza. Chukua dhamana kwa madhara uliyoyasababisha. Unisikilize, usimchukie mtoto aliyezaliwa kwa sababu unamchukia baba yake, haitakusaidia. Usimchukie mtoto aliyezaliwa kwa sababu unamchukia mama yake, haitakusaidia. Beba hiyo dhamana ya makosa. Wewe na mume wako na mke wako hamuelewani, haina maana ya kwamba huelewani na watoto wako. Hata kama ameolewa na mwanaume mwingine, swala la kutunza huyo mtoto ni la kwako, maana ile ni damu yako. Shida tu tulionayo ni pale wamama wanapotaka kung'ang'ania kubakia na mtoto wakati babake naye anataka mtoto. Umewahi kusikia hiyo kesi zinavyokuwa ngumu? Mpaka tu sheria ziingilie kati. Akifikisha umri fulani anaruhusiwa kwenda kwa baba yake. Unabaki unasikitika, unalia, anaruhusiwa kwenda kwa baba yake. Na mara nyingi nawaambiaga watu, usimgombanishe mtoto wako na baba yake wala na mama yake. Siku akiujua ukweli, itakula kwako. Tunaenda pamoja? Itakula kwako. Mnagombana wewe na mume wako na mke wako chumbani, yaishie chumbani, yasiende kwa watoto. Utawapumbaza kwa muda. Baada ya muda wakisha kuja kujua uliwaambia taarifa zisizokuwa sahihi, watakuchukia. Na inawezekana sawa wanayokuchukia wana hela na wewe huna hela. Ndio mbio kwa wachungaji, hawa watoto wanitunzi, wameujua ukweli uliowadanganya kwa muda mrefu. Hata kama inauma, waeleze kwamba baba yenu hajakosea, ni mimi ndo niliyekosea. Mama yenu hajakosea, ni mimi ndo niliyekosea. Kwa hiyo ugomvi wa mimi na mama yenu tuachieni sisi wenyewe. Ugomvi wa mimi na baba yenu tuachieni sisi wenyewe, msiuhamishie kwenda kwa watoto. Mnanielewa kitu ninachosema Wakristo? Msihamishie kwenda kwa nani? Kwa watoto. Hawaelewi chochote. Wao wakiwaona hivi, kenueni meno. Hamjawahi kuona wazungu wanavyocheka? Hamjawahi kaa nao? Mzungu tamaliza. Anaweza akakenua meno akafunika saa hiyo hiyo. Na wao wanahisi.